Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mvutano unazidi kuwa mkali kwenye maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na ushindi wa bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo KO raundi ya pili baada ya kumchapa Stanley Eribo, pambano ambalo tulishuhudia Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Moja kati ya watu ambao waweza kutoa maoni yao kuhusiana na ushindi ule wa Hassan Mwakinyo alikuwa bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania IBRAHIM CLASS. Yeye kwa upande wake siku ile ile ya pambano aliweza kuonesha interest yake na kusema kwamba Hassan Mwakinyo hakupata mpinzani sahihi ambaye angeweza kumchallenge na kuweza kupata matokeo yale ya ushindi. IBRAHIM CLASS akafika mbali akasema kwamba huenda Stanley Eribo angecheza naye basi asingeweza kumaliza hata raundi ya kwanza, kitu ambacho Hassan Mwakinyo amefanya delay na kuacha kufika mpaka raundi ya pili. Sasa baada ya yale maoni, Hassan Mwakinyo kwenye ukurasa wake wa Instagram akawa amejaribu kuandika ujumbe ikiwa ni kama jibu anamjibu IBRAHIM CLASS kusema kwamba kama yeye ni bondia bora na number 1, basi kwenye pambano lake la mwisho dhidi ya Nasib Ramadhani angeweza kuipata hiyo KO ambayo anaizungumzia. Kwa hiyo mjadala ukawa mkali sana. IBRAHIM CLASS akarudi tena sasa kuweza kutoa elimu kidogo kuhusiana na kile ambacho alikizungumza awali kwenye matokeo ya Hassan Mwakinyo. IBRAHIM CLASS kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka vibonzo viwili hivi kama ambavyo unaviona, alafu pia wewe mwenyewe utakuja kuniambia nini ambacho alikuwa anamaanisha, lakini akasindikiza ujumbe akasema, leo nina muda, ngoja niwape elimu hawa mashabiki na hawa wachambuzi wanaofuata mkumbo Instagram bila ya kuelewa ngumi. Ngumi ni mchezo wa wazi, ngumi sio maigizo, ngumi ni science ya ujasiri. Juzi ndugu yenu Mapua amecheza na ndizi ya kutengenezea pombe za kienyeji kutoka Nigeria. Bondia anayeshiriki ubingwa huko mtaani kwao ndio anakuja kutuaminisha kuwa yule ndio changamoto ambayo yeye anataka apewe heshima kutoka hapo baada ya kupiga bomu mochwari. Sina shida na alichokifanya, pengine uwezo wake hauruhusu kupigana mechi za kweli, pengine uwezo wake ni kupigana na misukule tu, kupigana na mabondia ambao wakilipwa dola 2000 zinaishia kwenye pombe. Lakini niwakumbushe tu, hii ndiyo sampuli iliyomuumbua zaidi. Sio kwamba ni mara ya kwanza. Kesho atakuja na muuza chibuku mwingine, kesho kutwa atakuja na mzee mwingine, na akitoka hapo anaenda kujisifu ngumi yake akipiga walevi. Inauma. Msichangane hii haibu na story ya Tyson. Michael Tyson hakujenga jina kwa kupigana na misukule, alipigana na watu waliokuwa wanaoshindana kisawasawa. Hakupiga mabondia ambao hawawezi hata kununua ring boot, mabondia wanaolipwa dola buku. Mdogo mdogo maneno yanaanza kujitenga na uhalisia. Mashabiki wana macho, wanajua ngumi, wanaojua ngumi wanajua, hata hao machawa wanajua kuwa wanatetea ujinga, na historia haidanganywi na KO za kupanga. Kama unataka heshima, pigana kwa heshima. Kama unataka makelele, hongera, upo vizuri, endelea kupigana na ndizi mzuzu. Nachoka mfalme wenu. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika IBRAHIM CLASS. Kwa hiyo katika muda ambao alisema leo ameupata kutuweza kutuambia mashabiki, ndio hicho ambacho ametuambia na ametufundisha, kama ambavyo yeye anaamini alikuwa ana muda wa kuweza kutuelezea kwa uzuri. Sasa kwa hiki ambacho IBRAHIM CLASS ameweza kukiandika na maoni mbalimbali ya watu wanaendelea kuyatoa, kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mengi. Kwenye comment mbalimbali kuna baadhi ya watu pia waliweza kumkosoa IBRAHIM CLASS kwa hiki ambacho amekiandika, lakini pia kuna baadhi ya watu pia waliweza kumpongeza kwa hiki ambacho amekiandika. Sanitizer anasema dunia ya sasa tunajua wapumbavu na tunajua welevu. Hiki ni kizazi cha watu ambao hawasomi tu bali wanatafakari yaliyoandikwa. Kizazi kinajua hiki. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika. Shebi anasema nadhani IBRAHIM CLASS jikite kwenye mambo yako. Mbona wewe juzi umepigwa na ushindi ukapewa, haukuwa na shida? Alisamehe anasema wewe umefanya nini cha kumzidi Hassan Mwakinyo kilicholeta heshima hapa Tanzania? Hujawahi hata kuongoza uzito wako, sio ndani sio nje. Ulipigwa na Bulldog Saidi Chino na Nasib Ramadhani ukabebwa bebwa kwa kupewa sare. Tulikuwa tunakuheshimu sana isee. Hatukujua kama una wivu na chuki kiasi hiki. Wewe hata akina Saidi Chino pamoja na Nasib Ramadhani huwawezi mzee.
Haya, mchuano umekuwa mkali sana, lakini ndio hivyo kile ambacho kinaendelea sasa. Nikusomee kile ambacho alikiandika Hassan Mwakinyo mpaka Ibrahim Class amejitokeza tena na kumjibu Hassan Mwakinyo, na kama ambavyo nimekuambia mchuano wa maneno ni mkali kweli kweli. Hassan Mwakinyo aliandika anasema, binafsi sijawahi kuona duniani bondia kulaumiwa kwa kuwa na ngumi kali. Kilichonitambulisha kwenye boxing duniani ni power punch. Hivyo sioni kuwa nina jukumu la kumpimia mpinzani wangu mdogo mdogo mpaka pale watu walizike. Boxing ni mchezo wa kutafuta makosa. Kama sheria ikiwa mnaona mpinzani alikuwa dhaifu, je, hao waliokuwa wanaonekana bora niliwafanya nini? Anyway, mimi ni knockout artist. Punch yangu ikiingia sehemu yoyote ya mwili wa mtu atajua tu kuwa akapigwa kweli. Boxer, tunzeni nguvu zenu. Knockout haiji kwa rehema za Mungu, ni kujitunza na adabu ya mazoezi. Igeni mjifunze badala ya kuonyesha chuki za waziwazi. Yule bondia wenu Rasta anatokwa maneno wakati mechi ya mwisho kapigwa na Nasibu. Sasa ubora wake angeutumia angeshinda knockout na yeye. Mwisho kunukuu kile ambacho alikiandika Hassan Mwakinyo. Lakini pia kwenye ujumbe wa Ibrahim Class wakati anazungumza mpaka akawa ametoa historia ya Mike Tyson kwenye comment mbalimbali, Steven Champion alikuwa amejaribu kusema kwamba Hassan Mwakinyo amepata matokeo ya ushindi kwenye raundi ya pili, lakini hii pia hata Tyson aliweza kupata matokeo ya ushindi hata kengele ya raundi ya kwanza hakuweza kumalizika. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa mtu kupata matokeo mapema namna ile. Lakini pia Hassan Mwakinyo anasema kama bondia ameshindwa kufanya timing, yeye hana nafasi ya kuweza kumpimia mdogo mdogo mpaka aweze kupata matokeo ya ushindi kwenye raundi za juu. Sawa, mchuano umezidi kuwa mkali na maoni ndiyo hayo. Ibrahim Class ameweza kurudi tena na kupinga kabisa kile ambacho anajitetea Hassan Mwakinyo. Anaamini ya kwamba bondia ambaye amecheza na Hassan Mwakinyo amekuwa dhaifu na Hassan Mwakinyo asijisifu kama ameweza kufanya vizuri. Yes, wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani kwa hii ligi ambayo bado inaendelea? Tukutane kwenye comment.
Hassan Chompers, one time, Mwakinyo.
Bingwa wetu wa Tanzania, ya wa Tanzania. Bingwa wetu wa nyumbani.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.